Level yako ya uelewa kuhusu masuala ya fedha, kwa maana ya your financial management skills, una uhusiano wa moja kwa moja kabisa na kiwango chako cha kipato. Maana yake ni hivi, kadiri uwezo wako au uelewa wako wa masuala ya fedha unavyoongezeka, ndo kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kipato chako kuongezeka. Your financial management skills kama utaongezeka, uwezekano wa asilimia 50 wa kipato chako kuongezeka. Kwa nini nasema asilimia 50? Kwanza tukubaliane kwamba tunapoongelea kuhusu uelewa wa masuala ya usimamizi wa fedha, hapa tunaongelea kuhusu mambo matatu. La kwanza tunaongelea kuhusu namna ya kuitafuta pesa kwa maana ya earning, lakini pili tunaongelea kuhusu namna ya kuzitunza pesa zisipotee kwa maana ya saving au expenses, expenditure management. Lakini tatu tunaongelea kuhusu masuala ya investment, yani namna gani ya kuweza kuongeza pesa zako ziweze kuwa nyingi kuliko zilivyo sasa hivi. Kwa hiyo uelewa huu wa masuala haya ya fedha una uwezekano au una uhusiano wa asilimia 50 wa kuongeza level yako ya kipato. Asilimia 50 kwa nini? Tunarudi asilimia 50 iliyobaki inaongelea kuhusu implementation, kwa maana ya utekelezaji wa yale ambayo sasa unayajua kwenye financial management skills. Na utekelezaji umebebwa na mambo matatu. La kwanza tunaongelea kuhusu commitment yako juu ya yale ambayo unayajua, to commit yourself kwamba ninajua hiki sasa, nimeamua kwa moyo mmoja kabisa kuanza kuyafanyia kazi. Lakini la pili ni discipline, nidhamu yako kwenye yale ambayo unayajua. Lakini la tatu tunaongelea kuhusu consistency. Ili uweze kupata matokeo mazuri kwenye yale ambayo unayajua na umeanza kuyatekeleza, lazima kuwe kuna muendelezo wa muda mrefu ili matokeo uweze kuyapata. Ni kama mtu ambaye anaenda gym, hawezi kwenda siku ya kwanza, siku ya pili, alafu siku ya tatu na akaanza kuona matokeo. Obviously lazima atake kidogo time kwa muendelezo ndo aanze kuona matokeo. Endapo kipato chako kitakuja kukua kwa ghafla, kwa mfano imetokea kwamba uwezekano wako wa kumanage finance uko kwenye level ya milioni 1, alafu ikatokea ghafla ukapata kipato cha ghafla. Kuna wengine mambo ya kurithi, anaweza akawa pengine mzee ameondoka, alikuwa ameacha urithi mzuri, akakuachia donge nono milioni 50. Hiyo pesa haukuitafuta kwa kupitia any skills ambazo uko nazo. So pesa ukiipata ghafla nje ya utaratibu ambao unatumika wa kawaida wa mtu ambaye anaelewa namna alivyoitafuta, namna alivyoitunza na kuikuza, ukiipata ghafla uko na option mbili. Option ya kwanza, lazima uhakikishe kwamba level yako ya uelewa kuhusu pesa unaipandisha tena kwa haraka sana kufika kwenye kiwango cha milioni 50. Vinginevyo, kama uelewa wako wa fedha utabaki kuwa milioni 1, hii milioni 50 eventually ndani ya muda mfupi itashuka mpaka ifike kwenye kiwango sawa sawa na uelewa wako juu ya fedha, na hautojua imeenda wapi, na itaanza kupumzika tu pale itakapofika kwenye level ya milioni 1, kwa sababu level yako ya uelewa juu ya fedha wewe ni wa milioni 1. Na hiyo sababu ni ipi? Sababu ni kwamba pesa haikai mahala ambapo haieleweki. Money does not stay at a place where it is not well understood. Haikai eneo ambalo haijulikani vizuri, haieleweki vizuri, na ni kama huwa inajua kwamba hapa this guy hanielewi, hajui namna ambavyo na operate, kwa hiyo itaondoka. Ni kama huwa inamea miguu, lazima iondoke. Lakini pesa pia haikai sehemu ambayo it is not well managed, huwa haikai eneo ambalo haiwezi kuendeshwa na kusimamiwa vizuri. So the best approach ni kuhakikisha kwamba unakuza uelewa wako wa namna ya usimamizi wa fedha ili kipato chako kiendelee kukua kadiri ya uelewa wako. Ni bora kuwa na uelewa wa kusimamia milioni 50 wakati una milioni 5 kuliko kuwa na milioni 50 halafu una uelewa wa milioni 5, kwa sababu hii pesa itashuka. Niko na mifano mingi sana ya watu ambao kuna mtu alishapewa milioni 200 kabisa ya urithi na ndani ya miezi 3 4 hii pesa ikaisha yote, na kwa sababu ya frustration akaishia kujinyonga. Kuna mtu alipokea milioni 50 ya urithi, naye vile vile akaanza kutumia namna ambayo anajua mwenyewe, within months akajikuta kwamba hata pesa ya kodi imemshinda. Yote hayo sio kwa sababu hii pesa ilikuwa ni kidogo, hapana, ni kwa sababu level yao ya uelewa kuhusu masuala ya fedha ilikuwa ndogo kiasi kwamba ile pesa walioipata ilibidi irudi kwenye kufikia kiwango cha.
Chao cha uelewa kuhusu fedha. So hakikisha unajifunza na kuelewa sana kuhusu masuala ya fedha, kwa sababu hiyo itakusaidia sana kwenye kupandisha kipato chako, lakini pia itakusaidia kusimamia pesa ambazo unaweza ukawa umezipata kwa namna yoyote ile ambayo inaweza ikatokea kwenye maisha yako. Kama unahitaji mafunzo yoyote kuhusiana na masuala ya fedha, iwe ni mtu binafsi au iwe ni kikundi, wasiliana na mimi kwa kupitia namba inayopita hapo chini. Pia usisahau kushare na kucomment, tuweze kuendelea kushare na wewe video za design hii na uweze kujifunza zaidi na kuweza kuelewa zaidi masuala ya fedha. Kwa majina naitwa CPA Patrick Urassa. Cheers for now.